Je, unafahamu taifa la India ni nchi inayopatikana katika bara gani? Na je, unafahamu nini kiundani kuhusu taifa hilo ambalo linaongoza kwa kuwa na watu wengi zaidi duniani? Kubwa, mambo ni vipi mtazamaji wa VamTv? Kama ni mara ya kwanza, hakikisha una subscribe ili tuwe wote mwanzo mwisho. Una like, unatoa maoni kuhusu hii makala. India ni nchi inayopatikana katika bara la Asia na ni nchi inayoongoza kwa kuwa na watu wengi zaidi duniani mara baada ya kuipita nchi China iliyokuwa ikishikilia nafasi ya kwanza. India ina wakazi wapatao takribani bilioni na huko kwa mujibu wa watafiti, na ni nchi kubwa inayopatikana katika bara la Asia upande wa kaskazini, ikienea hasa katika rasi kubwa ya bahari ya Hindi. Taifa hilo lugha yao kubwa ni Kihindi na lugha zingine ni pamoja na Kiingereza na lugha 21 zingine. Nchi ya India ilitawaliwa na taifa la Uingereza kuanzia mwaka 1858 hadi mwaka 1947. Binadamu walifika katika bara la India huko bara la Asia kutoka Afrika kabla ya miaka 5500 iliyopita. Uwepo wao kwa muda mrefu, kwanza kama wawindaji, wakusanyaji waliozagaa barani, umefanya watu hao wa eneo hilo wawe na tofauti kubwa kati yao upande wa ulisi wa kibiolojia ambayo inapitwa na tu wa Afrika pekee. Makazi ya kudumu yalianza magharibi katika bara la mto Indus miaka 9000 iliyopita, hata kuzaa ustaarabu maalumu uliofahamika kama Indus Valley Civilization katika milenia ya 3 KK. Haya ni maisha kabla ya ukoloni katika taifa la India. Kufika mwaka 1200 KK, Kisanskrit cha kale, moja wapo kati ya lugha ya Kihindi ni Kiulaya, kilikuwa kimeenea India kutoka kaskazini hadi magharibi, kikawa lugha ya Rigveda mwanzoni mwa dini ya Uhindu. Hivyo lugha za Kidravidi zikakoma kaskazini. Kufikia mwaka 400 KK, matabaka ya kudumu katika jamii yalikuwa yamejitokeza katikati ya Uhindu. Hapo dini za Ubuddha na Ujaini zilitokea zikipinga taratibu hizo za kibaguzi. Katika bonde la mto Gange yalianza madola ya Maurya na Gupta. Ndani yake hadhi ya wanawake ilirudi nyuma na mtazamo wa kwamba baadhi ya watu hawatakiwi hata kuguswa ukaimarika. Huko India Kusini, falme za kati zilieneza maandishi na utamaduni za lugha za Kidravidi kwa falme za Asia Kusini Mashariki. Katika karne ya kwanza baada ya Kristo, dini ya Kristo, Uislamu na Uyahudi na Uzoroastro pia zilitia mizizi katika pwani za kusini. Majeshi kutoka Asia ya Kati yalivamia kwa kwikwi mabonde ya India hata kuunda usultani wa Delhi na kuingiza India kaskazini katika umma wa Kiislamu. Katika karne ya 15, dola ya Vijayanagara iliunda utamaduni wa kudumu wa Kihindi kusini mwa India katika Punjabi. Usikh ulianzishwa ukipinga dini rasmi. Dola ya Mughal mwaka 1526 iliwezesha karne mbili za amani na kuacha urithi wa usanifu majengo bora. Wakati wa ukoloni India ilikuwa hivi. Hapo ndipo Uhindi wa Kiingereza ni kipindi cha historia ambapo nchi za bara la Hindi ambazo zilitawaliwa na Uingereza moja kwa moja ama zilikuwa chini ya usimamizi wa Uingereza katika nchi rindwa zilizokuwa huko karibu na bahari ya Hindi. Utawala huo ulienea juu ya Uhindi wa leo pamoja na Pakistan, Bangladesh, Nepali na kwa muda pia juu ya Burma ambayo ni Myanmar. Utawala wa Kiingereza ulikuwa na vipindi viwili ambavyo vilikuwa ni utawala wa kampuni ya Kiingereza kwa Uhindi Mashariki, yani British East Indian Company. Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1600, Malkia Elizabeth wa kwanza alitoa hati ya ulinzi wa kifalme kwa biashara ya kati ya Uingereza na Uhindi wa Mashariki. Lakini hii makala fuata utawala wa Kiingereza awamu ya pili ambao ulikuwa ni utawala wa kiserikali kati ya mwaka 1858 hadi mwaka 1947. Kuanzia mwaka 1858 Uhindi ilitawaliwa kama koloni la Uingereza. Kaisari wa mwisho wa Mughal Bahadur Shah Zafar wa pili aliondolewa nchini na Malkia Victoria wa Uingereza alichukua cheo chake akaitwa Kaisari wa Uhindi, kwa Kiingereza Empress of India, na kwa Kihindi Padishah el Hindi. Hapo utakuwa umeelewa. Panapo majaliwa, fuatilia kiunaga ubaga. Kwa hiyo Malkia Victoria akamwachia utawala gavana wake aliyepewa cheo cha makamu wa mfalme, Vice Pay. Mwisho mwa mwaka karne ya 19, harakati za kutafuta uhuru, chama mwaka 1885, chama cha INAC, India National Congress, kiliundwa na Wahindu na Waislamu pamoja nao waliodai uhuru. Mwaka 1906 viongozi wa Islamu walitoka katika chama cha INAC na kuunda shirikisho la Waislamu. Mwaka 1917 Uingereza ulitamka ya kwamba kupeleka pole pole hali ya kujikwamua kwa Wahindi. Viongozi wenyeji hawakuridhika na kazi ya mabadiliko chini ya uongozi Mahatma Gandhi. Mwendo wa kupigania uhuru bila mabavu ulipata nguvu. Gandhi alipigania hasa umoja wa Wahindu na Waislamu, lakini ilipingwa na viongozi wenye itikadi kali wa upande zote mbili. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Waingereza walikubali kujiondoa katikati Uhindu. Swali kubwa ilikuwa kama nchi itabaki kuwa kama nchi moja au kama maeneo ya Uislamu yatajitenga. Baada ya uhuru 14 Agosti, utawala wa Uingereza ulikwisha nchini India. Basi bara la Asia ama nchi ya India iligawanyika katika nchi mbili za Uhindi na Pakistani. Mgawanyo huo ulikuja na vita na kumwaga na damu nyingi. Tarehe 30 Januari 1948, Gandhi mwenyewe aliuawa na Hindu mkali aliyemchukia kwa sababu alitaka usawa kwa Waislamu na Wahindu. Nchi ya India ni nchi ambayo imeendelea sana katika uchumi wake na ina watu wengi sana.
Lakini mji wao Mumbai City unatoa mabilionea wengi sana, waigizaji filamu na waimbaji kwa ujumla. Zitakuwa zinahusu nchi ya Hindi, zitakuwa ni pamoja na idadi ya watu, dini zao na vitu vingine. Hii ni ufunguzi wa kujua nchi ya India. Kubwa utafahamu Gandhi alikuwa nani na Hindu alikuwa ni nani. Pasina kukosa makala zitazofuata, hakikisha una subscribe, una share, una like, unatoa maoni, wapi tuongeze, wapi tupunguze. Mimi langu ni Vasco Sagwile. Instagram unanipata kama Mr. King Vam, Facebook Mr. King Vam, TikTok Mr. King Vam. So tuwe wote wakati mwingine na matumai utakuwa salama. Mungu akutie nguvu. Asante.